Nitampisha.
This is how we have spread the investment through the nine constituencies within Bungoma County. And you can see the same number we have talked about of 1.8. Today we are in Mount Elgon. You can see this constituency is going to get 108, and we are going to be able to implement 26 projects, and we are going to connect close to 3,000 customers. Just like I've said, you can see we have the primary schools here, we have churches. The project is going to cost us about 10 million shillings, and you can see we are going to connect close to 108 customers, within which, of course, and for the better agenda, Your Excellency, we are supporting some of the critical infrastructure for government, like the affordable housing, the KIPES, and therefore we are bringing about socio-economic development in our rural areas. We are creating youth employment, Your Excellency, because when we have the contractors on the ground, they employ our youth within the vicinity. And therefore we are leaving money with the pocket of our youth around here. We have improved our education standards because our children are able to get more study times. And we have actually been able to follow some schools and we have seen improvement.
Chairman wa soko, TRA. Our contractor.
This contract will cost us around 184 million and it will take around 12 months. The built-up area is 4,700. Yes. And the construction will have fresh market produce, will have a children play area, mother's room, and at the first floor we'll have the household goods and electronics.
Iko tayari. Makofi kwako Mheshimiwa Rais. Congratulations. Kisha kuna kuwekelewa kwa jiwe la msingi. Basi rais sasa anawekelea jiwe la msingi. Fundi shupavu mwenyewe.
Ukiweka funguo kwa mfuko wako, hata ukiweka mashilingi kwa mfuko wako.
Gavana wetu anatangaza kwamba rais wetu wa Kenya anakuja kaunti yetu ya Bungoma. Tunafurahi kulingana na venye iko kwamba penye mfalme anakanyaga hapo mahali lazima huwa anaacha alama. So kukuja kwa rais, sisi tunafurahia sana. Tunajua lazima kuna mambo ambayo anakuja kubadilisha katika kaunti yetu, na inasemekana kwamba anakuja siku 3 mfululizo hapa Bungoma, na tunasherehekea hivyo kwa sababu Bungoma pia ni mojawapo ya sehemu ya Kenya mzima. Kaunti ya Bungoma ni moja ya sehemu ya Kenya mzima. So hapa tuko na State Lodge Ambayo pia itakuwa mzuri tukifurahia matunda ya ugatuzi ya katiba yetu ya 2010 kusema kwamba uongozi urudi mashinani. Nasi pia tunafurahi sababu kuna watu kama sisi tulikuwa tunasikia kama historia tu kwamba rais anaenda kwa State House, lakini saa hii tunaiona ikiwa karibu na sisi. Kama wafanyabiashara wa Chepkube Bungoma, kwa niaba yao mimi naomba tu gavana wetu, seneta, mbunge na wahusika wote ambao tuliwachagua wakaingia katika serikali yetu ya Kenya, tunawaomba sana, rais akikuja kuzindua affordable house yenye inajengwa hapo Musikoma, kupitia kwa seneta wetu Bwana Wakoli, aliomba rais akamwambia, kabla hujaongea kitu chochote, ongea kuhusu soko ya Chepkube. Na ni kweli sisi rais anatupenda sana, mpaka alituletea soko ambayo ingejengwa mahali hapa ikiwa ni modern market ambayo ni ghorofa, lakini kwa sababu ya nafasi kuwa kidogo ikasongeshwa kando kidogo. But rais alitupromise kwamba atatoa milioni 50 ambayo itasaidia Bungoma County kutusaidia sisi tupate kupanua hii soko yetu. Na ni kweli kabisa, katika hii soko ya Chepkube tuliingia, lakini hii nafasi ni kidogo sana. Hata kuna wafanyabiashara wengine tulikuwa nao hapo nyuma, lakini wakati tuliingia hii soko hawana nafasi mpaka saa hii, huwa inabidi wanaenda tu masoko za nje, na kuenda kwao huko, hata kuna mmoja wetu alikufa kwa sababu ya kwenda hizo mambo na safari safari, na hawakuwa wamezoea. Na tena mahali hapa kuna watu wengi sana wanatamani kuja kufanya biashara. Hata ombi letu tunaomba kwamba tuwe na siku kubwa sana hapa Bungoma ambayo itakuwa inafaidi wa serikali yetu ya kaunti kupitia kwa ushuru, sababu watu watakuwa wanatoka soko zingine, hata kaunti zingine, hata nchi zingine wakileta bidhaa zao hapa Chepkube kuuza. Kama tutapata kuextendiwa hii soko ikuwe pana kidogo, ushuru itakutoka hapa mzuri sana na pesa itakuwa hapa yenye itatumika kwenda kujenga sehemu zingine. Tumeona sehemu zingine zikijengwa zikiwekewa soko kubwa nini, viwanja mzuri, lakini hapa Chepkube si tumeachwa nyuma sana. Ombi letu ni kwamba hii soko ikipanuliwa, watu wengi sana, haswa vijana hawatakosa ajira. Wao watakuja hapa wajishikilie hapo wenye wametoka shule, wakingoja mambo ingine, kama venye rais anaendelea kusema kwamba vijana wawe ni wale wa kujituma. Na sasa watajituma wapi na kama maeneo pa kufanyia kazi penyewe hapa hawana? Tungeomba hilo kwa kupitia kwa kaunti yetu ya Bungoma, kufikia kwa bwana spika wetu wa National Assembly.
Sisi kama wana Chepkube tunataka modern market. Atujengee ghorofa kama ile wamejenga soko kubwa. Tumefinyana, tuko wengi, wa manguo, wa vyakula, tuko pamoja. Sasa akitujengea ghorofa atakuwa ametusaidia.
Mfanyibiashara wa hapa Chepkube, ninauza samaki, omena, na pia nauza cabbage, nyanya. Tuko na furaha kama wananchi wa Bungoma kukaribisha rais kwa mara nyingine tena. Tunafurahia siku zote anapotutembelea sisi watu wa Bungoma kwa ujumla, pamoja na sisi wafanyibiashara tunafurahia na tunajua kumbe tuko na mzazi ambaye anatujali. Tumesikia amekuwa Busia, Chwele, na pia tunatamani aweze kupita njia hii, na kama atakanyaga hii town ya Bungoma, asisahau Chepkube. Sisi ndio wale wenyewe Chepkube original, mahali penye rais alisimama akiomba kura kwa mara ya kwanza, akiwa amesimama hapa kwa barabara yetu hapa, akaomba kura, tukamshangilia na tukamwahidi kwamba rais, tunaenda kupea kura. Na ukweli Bungoma tulimpa kura kwa ukweli na kwa haki. Na nakumbuka wakati mmoja akiwa amekuja kulaunch affordable housing, akatupromise through Mheshimiwa Wakoli, akatupromise kwamba anaenda kutupanulia soko na kutujengea modern market. Na kweli alifanya, Licha ya vile kulienda katika chini hapa kwa kaunti, sikuelewa vile ilifanyika, kwa sababu hiyo mgao yetu yenye alikuwa ametuahidi anaenda kutupea 50 million, hiyo pesa ilimaliza ikaenda kujenga soko nyingine ambayo pia ni furaha kwa sababu ni soko moja kwa masoko za Bungoma na pia tulifurahi. Lakini kile tunaomba tu, tulikuwa tunaomba rais ikiwa anaweza kutuelewa, tulikuwa tunaomba tu kwa heshima kubwa na kwa heshima kubwa wafanyabiashara wa Chepkube. Jina Chepkube ilitoka mbali na ni jina ya babu na mababu na mababu ambao walikuwa waanzilishi wa mahali hapa. Lakini sasa wakati lile jina limetumika kule juu inaitwa Chepkube Market, si tunashangaa sisi tutajengwa kama nani? Tutajengewa soko inaitwa nani? Tutabadilishiwa jina, na ukibadilishiwa jina ya babu mwenye si babu yako utaitwaje? Hilo jina litakuwa na uzito gani? Tulikuwa tunaomba tu kwa heshima kubwa, under the office of the permanent secretary Nairobi, waweze tu kufanya vile wanaweza. Jina la ile soko linaitwa Bungoma Main Market, na hilo ndio jina limekuwa la hiyo soko miaka yote. Sielewi mbona halingekuwa nzuri kutumika kwa hiyo mradi. Waweze tu kutumia jina lao Bungoma Main Market, na sisi hapa tuitwe Chepkube Market kwa sababu ndio jina la babu wetu na tumelizoea. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Rais, hata kama ndio mradi huo ulikuwa wa Chepkube na haukujenga Chepkube, tunaomba tu ya kwamba hiyo soko ikiisha ibadilishiwe, irejeshewe jina lao Bungoma Main Market, na sisi hapa tubaki na jina letu Chepkube, ili angalau siku nyingine, hata kama sio Rais Ruto, hata kama kutakuwa na rais mwingine, anaweza pita siku nyingine kwa hii barabara na akatukumbuka na akatufanyia jambo. In Bungoma County, tunapoangalia kuhusu tax, Bungoma County tunatoa kitu 40 million in tax, ushuru ambayo inaenda kwa national government, na Chepkube peke yake tunatoa 12 million out of 40, tunakuwa soko zingine zote zinachangia 28 million, kumaanisha Chepkube is the best. Tunatoa ushuru na soko yetu hii inafanya kila siku. Siku kubwa ya soko inakuanga Tuesday na Friday, lakini tunaweza raise 12 million out of 40 million ambayo inatoka Chepkube, ambayo inatoka Bungoma County, kumaanisha katika kaunti ya Bungoma uweze kutambua kwamba Bungoma ni mtoto wako. Bungoma tunakutegemea na unatutegemea. Kwa hivyo unapofanya kitu Bungoma sio ya kupoteza na si ya hasara. Bungoma unafanya na kazi yako inaonekana na tumekubali, na hata ukikuja wananchi wote hapa kwetu Chepkube tunaimba tutam kwa sababu
Vile tunatarajia Mheshimiwa Rais wetu wa nchi ya Kenya akuje katika hii Bungoma, tunamkaribisha. Kumkaribisha kwa mambo yenye amekuja kwa hii kaunti yetu kuletea soko. Ona ametuletea soko, ametujengea soko. Ona stadium ya Kanduyi amejenga, ona affordable house kule nini amejenga. Tunamshukuru, tumshukuru, aendelee tu hivyo hivyo, tutamuongeza tena tano tena. Na kwa mambo ya juzi kutembelea wafanyabiashara, aliongea maneno ambayo kufurahisha wafanyabiashara, kusema sisi tulichagua, tulipiga kura kwa njia mzuri. Hiyo propaganda awachane nayo, yeye aangalie mwendo yake, aangalie kaunti yake, aletee watu maji, aletee watu kila kitu, barabara atengeneze, stima atengeneze, lakini kukuja kufurahisha hapa wafanyabiashara ati soko tulichaguana kwa njia mzuri, hiyo wacha wachane nayo, awachie wafanyabiashara hii mambo, hiyo ni mambo yetu. Bado hii soko na minyana, hii soko itakuwa sawa. Hata mwenye anakuja hapa kama MP akuje tu hapa kama MP kuona wafanyabiashara, lakini asiongelee mambo ya uchaguzi ya hii soko, awachane nayo. Ninaomba mwenye anakuja akuwe gavana, akuwe senator, akuwe MP, akuwe MCA, akuwe waziri kutoka kwa trade. Kwanza hata hii kura ikipigwa, hii kupigwa na wafanyabiashara, chairman mwenye alichaguliwa hakuchaguliwa kwa wafanyabiashara, alichaguliwa na trade. Huyo ni chairman wa trade, sio chairman wa wafanyabiashara. Na mimi bado sahii nashika break kwa sababu ya Wakenya ambayo wanatarajia kuwasili hii kaunti, na sijawahi ambia wafanyabiashara wangu neno lolote, ningali nimekanyagia break, na neno lenye nitawaongelea Na watafata, na tunatarajia tu mheshimiwa wetu, karibu hii kaunti yetu, uendelee hivyo hivyo.
Sisi tangu juzi tumekuwa tunatarajia kupata president, na kulingana na vile watu ya Bungoma wanangoja president, wanangoja kwa hamu sana, kwa sababu Bungoma president amefanya maendeleo ile mimi tangu nisaliwe sijawahi kupata ama nione kama wamejengea sisi nyumba mzuri kama soko yetu His Excellency ametujengea. Shukrani kubwa sana kwa hiyo soko yenye umetuletea, President. Na tena President, kulingana na ile mambo vile tunasema, ukikuja hapa President, tunatarajia, walikuwa tuambia unakuja leo ama sijui kesho. Ukifika hapa President, sisi wakaaji wa Bungoma tumeshukuru tena sana kwa hiyo SHA yenye ulileta. Ukiona wale wenye wanalalamika President, ni wale wenye walikuwa wakubwa wakubwa wenye walikuwa wamechukua NHIF, na hiyo NHIF ilikuwa kwa watosi peke yake. Hii yenye umeleta imesaidia sisi, hata sisi tunasema mwenye anasema wewe President umekosea kuleta SHA, yani anataka ufanye ikuwe ya matajiri peke yake. Sisi tumekubali, hata mimi mwenyewe nimetibiwa na SHA, nimefanya kila kitu, hata familia yangu imeshukuru wewe kwa kutibiwa na SHA. Uende 10 kwa sababu sheria huwa inarekebishwa na inafanywa na watu. Tunaomba hata Mungu akikubali uende 10 tena, sababu umesaidia masikini sana. Ukienda hospitali saa hii wanatibu watu. Tuko na watoto wenye walidefer. Tuliona juzi ulichukua wenye walifanya form 4 au 8 na wakakosa kuendelea, ukawapeleka kwa secondary. Na watoto wenye wamedefer kutoka university hapa Bungoma, President, wako wengi sana. Tulikuwa tunaomba ukifika hapa uongelee hao watoto wenye wamedefer university ili utusaidie. Ni hayo tu President, lakini tunaangalia ukifika Bungoma usikose kufika kwa mjengo yenye umeweka hapa soko kubwa, uone nyumba, hata ukiangalia huenda imechukuliwa, ukiangalia ndani unaona tu, unafikiri ni barabara na kumbe ni nyumba ile watu wakaaji hapo watakaa.
Na mheshimiwa, sisi tumekuwa na hamu kubwa sana ya wewe kufika hapa soko kubwa, na tunaangalia uvumi ya kwamba ati wewe hautafika hapa soko kubwa, na sisi tumekutarajia sana ufike hapa soko kubwa, kwa sababu hii soko wewe ndio ulianzisha hii soko. Hii soko tumepitia tabu mingi kwa muda mrefu sana, na wakati ulifika ukasema uko unatujengea hii soko, na kweli tuliona wakati ulipoanzisha, na tangu uanzishe hii soko kujengwa, haijawahi simama kujengwa, na hujakuja tena kuangalia soko yako ambayo ulianzisha. Na hivi tumesikia kwamba unafika katika hii soko kubwa, lakini wakati tumetembea round tunasikia kwamba hautakanyaga mahali hapa. Sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais, hii soko ni wewe ulianzisha, na tunaomba ufike uone vile inaendeleshwa, kwa sababu hiyo ndio furaha yetu sisi kukuona ukifika mahali hapa, na tunatamani sana hii soko iweze kumalizika kwa haraka, kwa sababu wafanyibiashara wanateseka. Vile unaona wamejipanga kando kando ya barabara, na wanatamani sana hii soko iishe kwa haraka ili waweze kuingia waendeleshe biashara yao. Na Mheshimiwa Rais, vile ulivyofanya maeneo mengine mambo ya Nyota, tunataka hata sisi hapa Bungoma uweze kuanzisha, kwa sababu vijana wetu wanateseka, hawana kazi. Na Mheshimiwa Rais, maendeleo ambayo umefanya katika hii kaunti ya Bungoma, sisi tunafurahia sana, kwa sababu sisi tumekuwa tukikaa katika runinga tukiangalia maendeleo ambayo inafanyika katika kaunti zingine wakati hukukuwepo, lakini tunaona saa hii wewe umebalance na kila mahali ya Kenya maendeleo yanafanyika kwa njia ile sawa. Na tunasema kwamba ni asante kwa sababu wewe ni rais ambaye tumeona wa sasa, ambaye hauna ubaguzi na kaunti yoyote ambayo iko Kenya hii, na unafanya kazi nzuri, na tunaomba sana uweze kufika hata sisi tuweze kufurahia. Na gavana wetu alikuwa hapa hivi majuzi akatuhakikishia kwamba unakuja soko kubwa, na sisi tunaomba Ile siku ya kesho before ziara yako ya magharibi ishe, Mheshimiwa Rais, tunaomba ukanyage soko hii, na wananchi wa hii soko wamefurahia sana na wanataka kukuona, kwa sababu kuna ile miradi hata sisi ambayo tumekuwa katika hii management ambayo tulianzisha ya merry go round ambayo inasaidia wafanyabiashara wetu. Tunaomba hiyo mradi ukuje usimame na sisi ili iweze kusimama sawasawa, kwa sababu tumekuwa tukichangia vikundi baada ya kikundi kingine na tumekuwa tukiwapea pesa, na tunaomba Mheshimiwa Rais ukifika huo mradi uweze kuongelea na uweze pia kuhakikisha kwamba huo mradi unaendelea kwa njia ile sawa.
Sisi kama vijana ya Bungoma tunasema Bwana Rais, karibu sana. Kuja Bungoma, sisi tunakupokea na mikono yetu mbili. Wewe ndio president wetu na hakuna mwingine. Tunataka ukuje na utuletee mazuri yenye ulituahidi wakati ulikuwa unafanya kampeni. Na kwa njia ingine, tuko na soko hapa, tunaongea tukiwa sokoni. Sisi kama vijana tunapenda hii mradi ya soko ambayo ulituletea hapa. Tunatamani sana Bwana Rais, mimi tangu nilikuwa kijana mdogo hii soko haijawahi tengenezwa. Mpaka siku ya leo soko inatengenezwa, inaelekea kuisha. Tunakukaribisha ukuje, na ukikuja usisahau kubeba Oscar Sudi. Niko na message ya Oscar Sudi. Wewe tunaona ukiempower vijana kule Eldoret, unaempower vijana, Kenya mzima unaempower vijana, hata hapa Bungoma Oscar Sudi. Personally mimi kama kiongozi wa vijana ningeomba ukija Bungoma kuja na rais ama ambatana na rais na ukuje, sisi tunataka tukusalimie kwa mkono, tukuambie mazuri ambayo tuko nayo. Na hapa Bungoma ni two term. Tunangoja Nyota program, tunataka pia ikuje Bungoma. Tunangoja hiyo mazuri yote ambayo serikali iko nayo. Sisi kama vijana tuko ngangari. Oscar Sudi, karibu. Bungoma amechemuka kidogo akitoa order akisema hiyo tabia ya kuheckle watu ni mbaya. So mimi ningependa kuambia vijana wetu na wakazi wa Bungoma wote tuheshimu viongozi wetu, na viongozi ambao wako ndio wetu. Hatuna viongozi wengine. Hata huyo Papa wa Roma, wanasema Papa ya Roma, huyo ndio kiongozi wetu ambaye sisi tunamtambua katika Bungoma County. Na Papa ya Roma, mimi ningependa kukuambia viongozi ambao ulipatia kazi, wale ambao wanafanya chini yako kama kina PS Juma Mukhwana, wale ni ma PS wa industrialization, wako na uwezo ya kuandika vijana wetu kwa makampuni, wako na uwezo ya kuandika vijana wetu kwa makazi ambazo zinafunguliwa kila siku. Hata juzi cement ilifunguliwa pale Tororo na Devki. Huyo PS Mukhwana ndio industrialization. Ningekuomba bwana Papa yetu wa Roma, ndio heshima yako iendelee kukua vile tunakuheshimu na tunakupenda. Instruct hawa viongozi ambao ulipea kazi, wapee vijana wetu kazi. Vijana wetu wako na uchungu, manake serikali waliichagua, wanasema sisi ndio tuliangusha ratili, lakini vijana hawapati hiyo matunda ya hiyo serikali. Ndio maana unaona wanakuwa na uchungu wakiona viongozi wanawachukia na wanakuwa na uchungu sana. Mimi ningependa kuambia Papa ya Roma, sisi vijana wa Bungoma Township tunataka heshima yako iendelee kudumu na itadumu kama wale ambao ulipea kazi wataangalia vijana wa chini nao wapate ajira kwa hizi makampuni ambazo zinafunguliwa. Ningependa kusema ni hayo machache peke yake kwa Papa ya Roma. Tunakupenda na sisi hatutaki heckling kwa viongozi wetu wa Bungoma, na ukija Bungoma na Bwana Rais, tueleze na utuoneshe ile mazuri ambayo amekufanyia, na sisi tutakupigia makofi, tutaendelea kukusifu kama Papa yetu wa Roma. Ningependa Papa ya Roma kukuambia sisi tunakuheshimu, tuko na uwezo ya kukutetea, tunaweza kugo to that extra mile kama utaweza kutufikia sisi na ututafute, tujue tunapanga hii siasa yetu ya township namna gani.
Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi Hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier Medical institution, hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Nyinyi mnanielewa? I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu, those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital inauzwa, sijui nani anataka kununua. Wacheni ujinga. We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect Nairobi Hospital from charlatans and crooks and conmen and fraudsters. And we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni bwana? Mount Elgon hoye! Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Tumekubaliana? Na msikuwe na wasiwasi, hawa watu wa opposition na akili yao iko chini. Wale hawana mpango bwana. Si mumesikia jana? Wamekubali ya kwamba mambo ya afya hawana mpango, masomo ya watoto hawana mpango, ajira ya vijana hawana mpango, mambo ya kilimo hawana mpango, mambo ya stima hawana mpango. Ati mpango yao ni moja, ati mpango yao na sera yao na ajenda yao ati ni William Ruto. Okay. Jamaa, hivyo ndio mnataka? Nyinyi watu wa upinzani, ati mumesema ajenda yenu na programu yenu na mpango yenu ati ni William Ruto? Surely, are you sure? Mnataka twende hapo? You will regret. Ama ni aje, my friends? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hawa watu mkiwapima kweli, wale watu ni wa kushindana na mimi? Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawafiki lunch hawa. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa, bure. Mount Elgon hoye! Mount Elgon hoye! Mnasema tuendelee na Kenya, tuachane na hao wapuzi, tuendelee na Kenya. Kwa hivyo Mount Elgon mnasemaje? Ati Mount Elgon mnasemaje? Ati Mount Elgon mnasemaje? Na Bungoma mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam.
Mimi nataka kuuliza watu wa Malaha, muko tayari? Muko tayari kutembea na rais? Kujenga barabara, kuleta maji, kuleta stima, kuleta soko? Wacha nione tutam ya William Ruto. Wacha nione tutam ya Italanyi. Abandu ba Kakamega, muliwo? Khulekha Ruto achende. Lekhula Ruto achende mubandu. Lekhula Ruto achende mubandu. Achende. Achende. Asanteni sana, Mheshimiwa Rais.